Na mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV, karibu sana, ni wakati mwingine bora na mzuri kabisa. Wewe ambaye unatufuatilia, we are back on the business, tumerejea tena na tukuhakikishie tu kuwa kazi bora, kazi nzuri kutoka kwako tutakuletea hapa, ikiwa na picha ngavu kabisa zikipigwa na Shebi Digital. Kama ilivyo ada na kawaida, kipaza mikono salama, naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Leo niko katika soko la mitumba Karume, nimekuja kuwafuata mashabiki wa klabu ya Simba, wapenzi wa Simba Sports Club. Haya ni maandalizi ya kuelekea Agasti 3 Simba Day, lakini pia kuelekea msimu mpya mwaka 2024-25. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata updates mbalimbali. Nikusihi tu kuwa nasi hadi tamati ya matangazo haya ama mahojiano haya na wadau wenzako wa klabu ya Simba. Kuliani mwangu wako wawili, kushotoni mwangu wako wawili. Wataka kufahamu ni wakina nani, wanajihusisha na nini hapa katika soko la mitumba Karume. Usituache hadi tamati. Tuanze na upande wa kulia. Salamu alaykum mzee.
Waalaikum salaam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Jina lako nani?
Bwana naitwa Friday Selemani Mandale.
Friday Selemani. Mzazi alikupa jina la Friday kabisa, Ijumaa.
Maarufu Ijumaa hiyo.
Kwa nini Ijumaa?
Na nimezaliwa siku ya Ijumaa, siku ya neema.
Siku ya neema. Au sio? Tupige basi Suratul Juma hapo. Unajua
Sasa tutasoma siku nyingine. Leo tuongelee mambo ya Simba bwana.
nyingine. Simba.
Sports Club.
Sawa kabisa. Bana, mambo vipi?
Safi, kama vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Jina lako?
Mimi naitwa Musa Idi Manzi.
Musa
Idi Manzi aka Sky Sport.
AKS Sky Sport.
Yeah.
Bana, kwa kichwa kina vitu vingi.
Sana sana.
Haya bana. Bana Friday yule Musa Idi Manzi aka Sky Sport. Mambo vipi mzee?
Dua ndugu yangu.
Uzi umekupendeza.
Nakubali mwenyewe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Shabani.
Rajab Shabani.
K Mzamiru.
Mzamiru. Wacheza nafasi ya kiungo?
Ya.
Mpira umo mguuni.
Mzima kama kawaida.
Kweli?
Kweli.
Kama au sio?
Tunakiukisha vile vile yani.
Kamanda, mambo vipi?
Poa, ni aje babu?
Mbona umepoa mzee?
Mnyama kama kawaida anatuvuruga chama, si unajua tunaipenda chama letu bwana Simba Sports Club. Kwa jina anaitwa Yaya Mpinga yani aka The King Master.
AKA the King Man.
Anapatikana soko la Karume, soko lenye utaalamu la mitumba ambayo limeshiba kweli kweli.
Au sio?
Tukiacha na habari za Simba, karibuni sana soko letu la Karume. Muje mcheki mtumba kwenda, sababu mtumba wa Ulaya unapatikana Karume peke yake, hamna soko lingine.
Bana, mtumba wa Ulaya unapatikana Karume peke yake na anawakaribisha. Sogeni mitaa ya Ilala Karume hapa. Karibu sana na ofisi zilizopo ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF ni hapo tu nyuma. Sasa nakwenda kufungua mahojiano yangu hapa na natamani sana kufahamu ni kwa namna gani wana Simba wanapokea thank you, lakini pia wanapokea wachezaji wapya ndani ya kikosi chao. Leo kuna taarifa ambayo Augustine ambaye ni kiungo bora MVP wa nchini Nigeria amesajiliwa. Huyu ni kiungo mkabaji. Ile nafasi ya namba 6 sasa imepata tabibu ama daktari kwa ajili ya kuweza kusuluhisha lile tatizo lilokuwa likitatiza Simba Sports Club. Tuanzie na wachezaji waliosajiliwa. Simba amedhamiria kweli kweli, wakati timu nyingine zikiwa kimya, Simba Sports Club anaendelea kusajili. Umepokeaje sajili za Simba msimu huu?
Mimi sajili nimezipokea vizuri kwa sababu viongozi wetu wapo makini na anajua anachokifanya. Kwa sababu mwenyewe Chief Boss amerudi pale Mo Dewji, hakuna jambo litaharibika. Kwa sababu yeye anahakikisha kabisa Simba rudi imara, anarudi kwenye makali yake kama zamani.
Ndio.
Kwa sababu kuongelea Simba unaongelea klabu bora 6 barani Afrika.
Ndio.
Hakuna asiyetambua Simba barani Afrika wala Tanzania wala nchi nzima.
Ndio.
Kwa hiyo kwa timu kupepeleka kidogo ni vitu vya kawaida kwenye michezo.
Ndio.
Sisi tumependa Simba, hatujapenda mchezaji wala hatujapenda nini. Wamekuja wengi Simba ameondoka, sasa ametuacha na Simba yetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumependa timu, hatujampenda mtu.
Sasa mbona kama unapiga dongo?
Mimi sijapiga dongo, huo ndio ukweli. Kwa sababu hata huyo anasema anajivunia amemchukua. Si wao kwa wamjui, si mashabiki tulikuwa tumjui. Viongozi ndio amemleta, akafanya vizuri, kila mtu akamshabikia. Na yule umaarufu wake hajakupatia Simba, kwingine kote kapita tu. Lakini umaarufu na pesa katajirika, kapatia Simba. Yule alikuja 2008 hakuna mtu asomjua. Alikuwa na ndredi kama vile mgonjwa wa TB. Simba imemboresha 2018 Simba imemboresha, kawa bora, kawa maarufu, kapata pesa nyingi Simba.
2008 au 18?
Kwa hiyo sisi ni vitu vya kawaida kwetu. Sisi tumependa Simba, tupendi mtu. Na imani kubwa na usajili walizofanya viongozi, kama waliweza kutuletea yule, wakatuletea Okwi ambaye tukatuwajui.
Wachezaji kibao waliopita Simba mastaa, na imani yote atasajili, lazima kuna mastaa zaidi ya watatu watakuwa wa moto kabisa, ambaye viongozi wamekuwa makini kwa sajili.
Bana Sky Sport nataka nitamke jambo moja ambalo nahitaji uweze kulidadavua kwa kina zaidi. Umesema unaitwa Sky Sport. Sky Sport ni kituo cha habari nchini Uingereza kikubwa kweli kweli. Simba imeacha wachezaji watatu katika misimu hii miwili. Jonas Gerard Mkude amekwenda katika klabu ya Yanga ambao ni watani wa Simba. Augustine Okrah amekwenda katika klabu ya Yanga lakini tayari kashapewa thank you kule. Sasa hivi ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Kana kwamba Simba anazalisha wachezaji wenye ubora wa hali ya juu lakini kama wanawatupia Yanga, yani wachezaji ambao wameisha makali wanakwenda katika timu ya Yanga. Unahisi tatizo ni nini hasa? Yanga wanaona wachezaji hawa ni bora ama kuna kitu ambacho wanakifanya?
Ni kweli kwamba Simba ni kubwa na ndio maana hata Yanga wenyewe wanaona kwamba wachezaji waliokuwepo Simba ni bora. Hata kama akawa amecheza kwa mfano mdogo Mkude, Jonas Mkude amecheza miaka 11, misimu 11. Lakini kumbe wao walikuwa wanasubiri misimu yote 11. Walivyomchukua wao tayari sherehe kwao. Akaja Justin Okrah Magic. Vile vile sisi tumemwacha na wao walikuwa wanatangaza kwamba mlevi huyo, mlevi huyo. Kumbe walikuwa wanasema mlevi kishingo upande. Baadaye wakamvesha sanda pale, tumeona Zanzibar wamemvesha sanda na wakamtangaza kwa mbwembwe zote. Unaona bwana?
Kwa nini ameachwa?
Kwa nini ameachwa? Kwa nini ameachwa? Kwa sababu tayari hana kiwango, ni mzee. Sisi tumemwacha kwa sababu alikuwa hana kiwango. Unaona bwana? Tulijua kama ana kiwango cha kuchezea Simba, lakini tulivyomuona kwamba amecheza ndani ya nusu msimu tukajua kabisa kwamba huyu hana uwezo wa kuipush Simba kutoka pale ilipo kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tukamwacha, lakini wao wakamchukua na wakamvesha sanda na wakashangilia sana. Leo tumemwona Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka wamemchukua baada ya kumwacha sisi. Mimi nasema yule tumemwacha kwa sababu tumemwacha ni kwamba laiti kama Mamsuri amekuja pale Mo Dewji, sisi tunamuita Mamsuri. Ni Mo Dewji amekuja pale sasa hivi.
Masudi si bosi wa Man City huyo mzee?
Sasa kwa nini wewe hujaona picha kibao anastainisha wachezaji wakati amevaa kanzu na kama Mamsuri?
Ha?
Yule Mamsuri bwana. Au vipi bwana? Kwa hiyo sasa basi amemwacha Mo Dewji, amerudi tena Simba kwa nguvu mpya na amemwacha Clatous Chota Chama, wao wamemchukua wanamshangilia na mpaka sasa hivi keki kila siku anakula keki kwa sababu ya Chama. Sasa hivi Simba inajengwa mpya, Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo kumwacha mchezaji ni jambo la kawaida sana. Tumewachukua wachezaji wengi sana ambao kwamba walikuwa wa kawaida kama alivyotangulia kusema nani hapa kwamba walikuwa wa kawaida, lakini wakija Simba wana shine na wachezaji na timu pinzani wanaona kwamba wao ni bora. Basi wataendelea kusubiri hivyo hivyo wachezaji wote ambao sisi tutawaacha wao watawachukua. Ila sasa hivi ni kama tuseme nini? Ni jalala. Yanga ni kama jalala. Sisi tunaacha wachezaji wao wanawachukua na washangilia basi.
Bana, hilo neno mimi sitaki kulitamka, kalitamka Sky Sport. Neno langu nataka nikuulize, ni kweli Simba ni kubwa kuliko mchezaji?
Ya, Simba ni kubwa kuliko mchezaji.
Kwa nini?
Simba ni kubwa kutokana na rekodi zake. Simba na rekodi kubwa kwa hapa barani Afrika.
Swali langu nalikimbia, ni kweli Simba ni kubwa kuliko mchezaji?
Ya kweli Simba ni kubwa.
Mashabiki mlikuwa bado mnamhitaji Chama au mlikuwa mnataka aondoke?
Kwa mimi upande wangu binafsi, Chama ni mchezaji mzuri. Kama angebaki kwangu ingekuwa safi. Ila alivyoondoka imekuwa safi zaidi kutokana na wachezaji, kutokana na viongozi watasajili wachezaji ambao wenye umri mdogo na wenye uchungu wa mafanikio.
Hako Chama kazeeka.
Chama kazeeka kwa wakati wake kubaki Simba kwa sasa hivi.
Angebaki Simba asingezeeka.
Kama angebaki Simba angekuwa mzee, ila kwa mimi upande wangu ningefurahi. Ila alivyoondoka mimi nimeona vizuri zaidi kutokana na wachezaji wataleta wachezaji wadogo ambao wenye uchungu wa mafanikio na kuipigania Simba ifike pale inapopataka.
Ndio. Si wataletwa. Tayari wameshasajili Joshua Mutale, kuna Steven Mukwala, lakini pia MVP kutoka nchini Nigeria naye amewasili leo ambaye ni kiungo mkabaji. Sajili hizi hasa kwa upande wako na zizungumziaje? Mo Dewji amekwenda front na kushika katika nafasi yake ambayo aliondoka akaiacha akamwachia Salim Abdallah try again.
Sajili ni nzuri. Cha kwanza nawapongeza Simba, viongozi wangu wa Simba kusajili wachezaji ambao wana umri mdogo. Wachezaji ni wazuri. Tumeona MVP kutoka Ivory Coast kasajiliwa. Tumeona mchezaji wa leo aliotambulishwa leo naye ni mzuri kutoka Rivers pale kiungo mkabaji ni mzuri.
Okajapa.
Tumemuona katika mechi alizocheza wana Simba, tumemuona uwezo wake. Ni usajili mzuri. Yule nani Mukwala Kutoka Uganda. Wachezaji wengi wa Uganda Simba hawajawahi kutuangusha, wachache sana. Natumaini naye atakuwa ni mzuri. Kwa hiyo usajili huu mimi nimeufurahia.
Nitajie basi wachezaji wawili wa kutoka Uganda.
Kuna Emmanuel Okwi, kuna Tadeo Lwanga, hao wote tumewaona hapa wakiwa wanacheza.
Mwingine.
Huyu naye Mukwala alikuja sasa hivi, natumaini imani yangu kubwa ananipa kwamba huyu naye atafuata nyayo zile zile za wenzake walizopita, atatusaidia kiufupi. Ukija huku Joshua Mutale kutoka Power Dynamos, sisi tumemuona katika mechi ambazo tumecheza naye, ushaona tumecheza naye mechi tatu na tumeona uwezo wake. Kwa hiyo viongozi hawajakosea kumsajili Joshua Mutale, kwanza na umri mdogo, vile vile ni mchezaji mwenye uchungu wa mafanikio.
Ndio.
Hata ukiona jinsi anavyocheza unaona kabisa huyu kweli ana njaa. Kwa hiyo uongozi wa Simba, viongozi waliofanya, sisi wana Simba cha kwanza tunawapongeza viongozi wetu kwa usajili huu watu waliotufanyia msimu huu.
Bana na.